Siku nikija kujua ukweli utanichukia. Utanijua mimi ni nani.
Sawa binti, nimekuelewa. Hivi Mwakalinga atakuwa ananisaliti au vipi? Maana amejuaje huyu binti? Sawa, nimejipanga kwa vita na siwezi kumwogopa mtoto wa kike mimi, na hawezi kunisumbua. Katoto kenye kembamba kama fimbo yangu. Mpozi mmoja. Na nitajua nini cha kufanya. Niko tayari kwa lolote.
Pepe. Pepe. Amani kwako mwanangu.
Na kwako pia.
Pepe, kwa kule ulikuwa unanikimbia mimi?
Hapana, mimi sina kukimbia wewe. Ila nilikuwa naelekea shamba, kwa hiyo nimesahau panga langu, wewe ndio maana nilikuwa nalikimbilia kule, lakini sijakukimbia wewe.
Hivi Pepe, mpo wako Kwege nilivyokutana naye aliniambia maneno mengine tofauti. Na nilivyokuja kwenu na wewe umenitolea maneno mengine tofauti.
Hamna. Unajua hamna chochote.
Shauri yake, acha mimi niende.
Macho ya ubaya kwenu nyie mnoniangalia, nishachoka kuwamanyua. Siku hizi na washenyenda mwa washenzi nyinyi. Sasa watu ambao mlikuwa mnategemea waje kuwakomboa Siwa na Mzee Kivumbi, nimeshawamanyua manyu kifo cha mende mguu paka ndo kwa pakua paku wajalana wale. Sasa na nyinyi kuna kipolo kipo kinakuja, kuna adhabu yenu, kuna makalama yenu, washenzi nyinyi. Hatucheki na kima, wana Isaya wakubwa. Sema hapa njaa inauma, ngoja nikale narudi. Umesikia? Nakuja kuwamanyua vizuri.
Zizo, mimi nishakata tamaa tena. Maana watu tunategemea Kivumbi na Siwa nao wameshamanyuliwa.
Dizonga, sio wewe tu, hata mimi nishaanza kukata tamaa. Maana hao ndio tulikuwa tunawategemea. Nao mpaka sasa washamanyuliwa kama hivyo. Hatuna msaada tena hapa.
Yaani hapa kilichobaki ni kusubiri tu hukumu yetu.
Kimungu. Kwa Kimungu. La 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 la. Kimungu ni mkubwa kwenye himaya. La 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 la.
Mwakalinga, mbona leo una furaha kiasi hiko? Kuna nini?
Ni kweli Kimungu leo nina furaha. Maana yule mtu ambaye kila siku ananimanyua leo nimemmanyua manyu kichwa chini miguu juu. Na nimempa taarifa kuwa hivi malage sio mboga, ni kiungio cha kande.
Ni nani huyo?
Kijana mponyaji.
Kazi nzuri sana.
Walikuja kwenye msitu wa Kola akiwa yeye na Siwa. Nia na madhumuni yao Nahisi walikuja kuwaokoa wale vijana wawili, ila kilichowapata ule msitu wa Kola watauogopa, maana mule nipo mimi mzee kwa mwanyua mwanyu mwanya.
Mwakalinga, wao walizania msitu wa Kola ni kama msitu wa Mdaula ambao unaingia kirahisi, lakini msitu wa Kola hauingii kirahisi kama wanavyodhani. Haiwezi kuingia takataka yoyote wala mbwa yoyote wala kwato ya mtu yoyote. Hivyo basi, endelea kufanya ulinzi imara.
Sawa Kimungu, nimekuelewa. Acha nirudi lindoni nikawalinde wale watu wawili, maana Dizonga na hamnaye na uchu naye kumlambita. Si unajua mimi mzee wa kulamba.
Sawa, unaweza ukaenda.
La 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 la, Kimungu ni mkubwa kwenye himaya.
Hivi punde naenda kukalia kiti cha chifu na kuwa chifu katika hii himaya. Mimi ndo Kimungu. Kimungu mwamba, lakini sio shoro. Huu mwaka ni wa kwangu.
Siwa, Kivumbi anaendeleaje?
Chite, nimempaka dawa, ila afadhali yake ndio unayoiona hapa kwamba amefumbua macho tu, lakini haongei wala hatembei.
Yaani sijui hata tunafanyaje mradi kumsaidia Kivumbi.
Chite, napitia wakati mgumu sana, hata sijui nifanyeje, maana sijamuokoa Zizo. Kivumbi anapata matatizo, mimi nitaishije? Nitafanyeje mimi Chite?
Basi sawa Siwa, acha mimi niende nikajue tunafanyaje mradi tumsaidie Kivumbi.
Sawa.
Atakuwa sawa tu, usijali.
Shogangu Kalunde, hivyo wewe wakunificha mimi?
Si kitu. Nimekuficha nini tena?
Kuna habari nimezisikia katika himaya hii kuwa wewe unatembea na Kisarawe. Hivi hii taarifa ina ukweli ndani yake?
Ni kweli shogangu, lakini hizo taarifa hazina ukweli wowote ule.
Alafu nimesikia kuwa wewe ndio chanzo mpaka mke wa Kisarawe kuondoka.
Ni kweli Sikitu. Inasemekana hivyo. Hata dada yake Chita alikuja nyumbani akasema sana, lakini mi sijui chochote. Na hata huyo Kisarawe mwenyewe pia nilikutana naye tu njiani. Sina mahusiano naye.
Shoga yangu, kuwa makini. Himaya yetu hii ndogo ila ina mambo mazito. Kwa hiyo nakusihi shoga yangu, kuwa mbali na Kisarawe.
Sawa shoga yangu, nitakuwa makini.
Amani kwako Mwanambwigo.
Kisarawe, sina haja ya salamu yako. Nilikutafuta sana. Nashukuru leo kukutana na wewe.
Na imani umelifanyia kazi ombi langu. Kwa hivyo sasa hivi hapa unataka kunipa jibu zuri, si ndivyo?
Sio jibu. Nimekutana na Kitego. Amenipa taarifa zako zote unazosambaza katika himaya hii kwamba una mahusiano na mimi. Hivi hapo ndo sijakukubalia. Nikikukubalia je?
Kalunde, nisikilize kwa umakini. Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Hivi na kuwa sina akili kiasi gani mimi niende natangaza taarifa kama hizo? Hivi na kuingia akilini kweli Kalunde?
Kisarawe, familia yako tu umeshindwa kuitunza. Utaweza kunitunza mimi kweli? Alafu dada yako amekuja nyumbani, amenipa vitisho vikali sana.
Kalunde, usiwe na maneno makali kiasi hiko.
Tambua hata mimi pia ni binadamu, nahitaji upendo. Halafu wahenga wanasema wengi wape, ila wachache wafikirie. Na wewe ni nafasi yako ya kunifikiria mimi, kwa kuwa tayari ushaamini hao wengi, hali ya kuwa si kweli. Kalunde, fanya kitu Kalunde.
Sasa usichokijua, sikupendi, sikuwazi wala sikufikirii. Na hizi taarifa ukitoka hapa umpelekee na dada yako huko nyumbani. Alafu ukiendelea kunifuatilia hizi taarifa nitazifikisha kwa chifu.
Kitunzi, kumbuka ni mgeni katika himaya, kwa unapaswa makini sana.
Kwa nini mjomba unasema hivyo?
Katika himaya yetu sasa hivi kuna mambo mabaya yanaendelea. Kuna baadhi ya wanahimaya wamepotea na mpaka sasa hawajulikani walipo.
Usijali mjomba, mimi nalijua hilo, na kuanzia sasa nitajichunga na nitakuwa makini, kwa sababu hata mimi najua kuwa himaya imekuwa ya moto sasa.
Sawa.
Amani kwako mwanambwigo.
Sina haja ya salamu yako Kitego. Hivi wewe unanichukuliaje mimi Kitego?
Unamaanisha nini? Mbona sielewi unachoongea?
Kitego, usinifanye mimi mtoto mdogo. Najua kila kitu na umbea unaosambaza katika himaya hii.
Ni umbea gani?
Kitego, aliyekwambia usambaze kuwa mimi natembea na Kalunde ni nani?
Kisarawe. Ni wanaimaya tunataka tugombanishe. Lakini hakuna umbea wote niliosambaza. Alafu wewe taarifa kukupa nani?
Haina haja ya kujua mimi taarifa nimezipata wapi. Kila aliyempa taarifa hizo ameshaniambia na najua kila kitu. Kwa hiyo nakuonya, huo umbea wako uufanye kwa akili sana, kwa kuwa mimi nitakufanya kitu kibaya. Kuwa makini sana Kitego, unanielewa?
Nachikaga tu.
Mwakalinga, kuna taarifa nazozisikia kwenye himaya kuwa wewe na Kimungu mmekamata na himaya wawili ambaye ni Dizonga na Zizo, na hapo chini ya himaya yenu. Ili swali na ukweli wowote.
Ni mshenzi gani alikwambia taarifa kama hizo? Mbona hizo taarifa ni ngeni masikioni mwangu? Wewe umezipata wapi hizi?
Mwakalinga, kila mwana himaya anajua kuhusu hili swala. Wewe niambie tu na usinifiche chochote.
Ukweli ndio nakwambia. Kwa mimi sijawahi kummanyua mtu yoyote yule, wala mshenzi yoyote sijawahi kummanyua. Sijui kwa Kimungu, lakini kwa mimi sifahamu chochote na wala sielewi chochote.
Uelewe. Chunga msinidanganye. Siku nikija kujua ukweli, wewe na Kimungu wote mtaingia matatizoni. Na ndipo mtanijua mimi ni nani.
Sawa. Ila mtumbwi wa vibwengo haunaga dereva, huwa unaenda tu. Mimi nipo.
Okalinga,
Naam Kimungu.
taarifa.
Nimekutana na Kitunzi. Maneno aliyoniambia yananogopesha, yani maana naogopa.
Maneno gani hayo?
Ameshajua kuwa Zizo na Dizonga tumewateka. Ila alikuja tu kuniuliza kuwa ni kweli au si kweli. Nilichomjibu nikamwambia mimi sifahamu chochote na wala sielewi chochote kile.
Sasa naanza kuelewa kwa binti Kitunzi anatufuatilia. Maana hata kwangu alikuja akaniuliza swali kama alikuuliza wewe.
Ulimjibu nini?
Nilimjibu kama ulivyomjibu wewe.
Nilijua wewe ndio umemwambia. Mazi ya taarifa zilinitisha.
Yule ni binti mdogo sana kwetu, na akaendelea kutufuatilia. Pindi tutapamanyua Siwa na kuondoka kwenye hii himaya, basi ujue wazi na yeye atakaa kwenye hii ilizi.
bila uoga.
Naye akizidi kutufuatilia tutammanyua manyu kifo cha mende mguu paka na kumpakua paku kama uji wa asubuhi, kikombe kimoja watu wanne wanne. Mjalana yule biti mdogo, ukimwangalia zile mbavu zake kama nyumba sio kandikwa. Yaani imebomoka bomoka tu, haieleweki. Mtu anafanya kazi kufanya.
Jiandae, maana hii vita inaenda kuwa kubwa sana. Hivyo nenda kanena na Lindo. Naona binti ananifuatilia sasa. Dawa iko jikoni, atakunywa ya moto au ya baridi. Nitamkomesha.